This time special for facts for GB 64. Oh, let's go.
Tumikia Simba misimu saba sita, tukishawachoka huwa mara nyingi wanaelekezwa wanaenda Yanga na kuchukua mafao. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Zimbwe. Zimbwe anakwenda kuchukua mafao Yanga.
Bwana, wanasema lengo lao kubwa ni kuwavuruga Simba.
Na kweli
Tunaona Elie Mpanzu anatajwa tena
ngoja kwanza mtangazaji, usiendelee kuongea. Kutuvuruga kivipi yani? Yaani wanatuvurugaje? Ushanikasirisha mtangazaji. Wanatuvuruga kivipi? Yaani wewe mbona kosa la kwanza nilikuwa nikusamehe. Twende.
Kutoa mitaa ya Jangwani pale. Jana ilikuwa birthday yake, waliomwishi wengi zaidi ni Young Africans, wanamtaja sana. Sasa hivi Ally Kamwe anakuambia yeye muite Eli Ally Kamwe.
Sio Eli, umeelewa eh?
Eh.
Yeye pale yule Eliza.
Ah ah.
Umeelewa? Eh, Ally Kamwe pale yeye kaita Eliza. Kwa sababu yeye pale sikaandika Eli.
Eh.
Yaani ilikuwa siku ya Jumapili. Akasema Jumatatu nani kukikucha siku ya kazi na kwenda zangu mahakamani na kwenda kuapa.
Eh. Mm.
Jina langu litaitwa Eli. Kwa hiyo sisi tukamalizia za ile ni sawa sawa wakati tuko shule
Hapana. Mimi nakutana na Ally Kamwe ila huku sijafikia. Kumuita Eliza hapana, huku sijafikia. GB 64 tuendelee bwana. Ah, utatuambia mengi. Alafu ngoja kwanza tupate udhamini. Jamani, safari hii tumuombe GB 64 lipa namba kabla hajaenda kutoa fact. Tumuingizie la ya Mokola. Kabla hajaenda kutoa fact tumuingizie la Mokola. Atumie lipa namba huyo. Sio kwa fact anazotoa. Twende. Bana maisha hadi majina ile. Twende twende.
Eh.
tulikuwa tunasoma tuna jaza nafasi zilizoachwa wazi.
Mm.
Kwa sababu yeye ameandika Elia hapo kaacha wazi. Basi tukamalizia za. Kwa mimi nikamalizia za pale.
Ah.
Kwa hiyo ikawa Eliza. Sio, umeelewa?
Sio Elie Mpanzu.
Elia Mpanzu huwa anamilikiwa na tajiri mwenye hela nyingi. Yaani tajiri lazima awe namba moja barani na Tanzania.
Mm.
Sawa, nafasi ya tano barani Afrika, tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika, tajiri namba 16 duniani.
Mo Dewji.
Ndio anaweza kumiliki Elia Mpanzu. Elia Mpanzu sio mchezaji wa kumchukua akumdhulumu hela zake mpaka upelekwe FIFA ndio ukalipe. Sio, umeelewa eh?
Sio
Sema yupo kwenu kwa mkopo.
Hata Chama kipindi kile, wakati Chama wa moto, Chama sio Chama huyu,
niambie.
Mm.
Chama mwenyewe wa moto, walikuwa kila mwaka wanamsajili wao, yani vitu vizuri vya Simba huwa wanavitamani.
Mm.
Kwa hiyo wasubiri mpaka azeeke, akishatumikia misimu sita saba huko baadaye tutafanya nini?
Azeke bwana.
Tutawaachia.
Zungumza.
Lakini kwa sasa bado Elia Mpanzu ana misimu miwili.
Sita.
Tena nawaambia wana Simba, sawa, Elia Mpanzu ana miaka miwili, alikuwa na miaka miwili na nusu, kashatumikia nusu, sasa hivi umebakia nini?
Eh.
Mwaka mmoja.
Kuna mambo ya mitandaoni kama anawavuruga sana wana Simba. Kuna taarifa ilikuwa inasambaa kuhusiana na rais wenu Mohamed Dewji Mo kwamba anataka bilioni 67 zisainiwe kwamba anawadai Simba ndio atoe pesa za kusajili.
Ngoja kwanza kabla ya kusema dai. Kitu cha kwanza, sipendagi watu waongo waongo. Wewe hiyo bilioni 67 ya wapi? Ni 87 sio 67. Pia anatudai, aitangaza kama anatudai. Mbona huyu naye muongo huyu? Eh? Ati basi hawaelewi. Alafu mbona haonekani sura mtangazaji wa Mjini FM? Wewe utakuletea umoja pateni wewe.
Hizi ni propaganda katika kuwafanya Simba tusiwe katika hali ya utulivu, lakini all in all watu wa Simba ni watu waelewa. Umeelewa? Watu wa Simba ni watu waelewa. Yaani Mo kama angekuwa anadai, anataka kudai, maana yake angeanza kudai baba yake Gulam.
Na mwamba mwingine ametua, ukiachana na ambaye anachukua nafasi ya Zimbwe Junior, tugusie kidogo hapo.
Kante anatua kesho. Sawa, Kante anatua kesho. Hii ni defensive, alafu vile vile ni attacking midfield ambayo inakuja kuchukua nafasi ya nini? Nafasi ya Ngoma. Ana futi 6. Sawa.
Ahmed Ally ashatoa ambassador huko.